Mikosi.
Mama,
Ambia mume wangu.
mimi nilikuwa natoka kwenda mihangaiko. So unajua tena kupambana ibada. Kwa acha niwahi kwa mihangaiko kwa riziki ya siku.
Sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa.
Kidogo mume wangu. Ee Mungu, mfanyie wepesi kwenye shughuli zake.
Shivo, mimi leo naona mapicha picha tu.
Naam.
Ama wewe unaonaje? Masaa yameenda sana. Nakaribia kupoteza matumaini.
Sema una imani ndogo sana brother. Yaani jua halijazama ushaanza tayari vilio. Ha? Msimu wenyewe mbaya huu. Ila unajua riziki yenyewe mafungu bro. Kupata au kukosa yote ni mipango ya Mungu. Kwa subra lazima, kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa, ila sio ni dalili. Anyway, subira huvuta heri.
Sawa, tusichoke. Si unajua tena ya mjini hapa kupambana lazima. Ah. Oh. Sasa hivi tunakuja sasa hivi. Tuko mbali. Wenzetu basi.
Hivi ile kazi yote tumepatiwa na bosi, alafu anatupatia mapato kidogo namna ile. Ah, mimi amenikera sana. Itabidi hiyo kazi tuachane nayo. Ama unaonaje?
Mimi naona kama wewe uko sawa, lakini mimi amenikera ile mbaya. Unajua kuna muda mtu anaweza akakufanyia unyama mpaka unasikia uchumi chome mavisu, lakini sema si vizuri. Lakini mimi naona kuanzia saa hii nitakuwa sina mkataba naye. Akinipigia tu uko wapi sijui njoo tufanye kazi, mimi nitamwambia siwezi. Yaani leo ana amenionyesha unyonge kiasi kikubwa, sikuwa naamini. Ukiangalia kazi kama ile tulikuwa tunapiga kama 1000 moja pale. 1000 moja jamaa anatoa 200 200. Sasa wewe niambia ile pesa utafanya nini? Ukizingatia kama mimi niko na familia, ushaona? Huku nimekuja kutafuta geto kule nataka na mapesa.
Lakini hiyo anatudhulumu hiyo.
Amenikera.
Sababu gani? Kila mtu ako na familia hapa hivi, lakini sasa ile mapato nayo imekuwa ni kidogo sana. Ah, itabidi tuachane tu na hiyo kazi yake.
Itabidi hivyo. Wewe fanya nini?
Yaani
Unajua sasa hivi najisikia nimekorogeka na akili nichoka. Kama vipi wewe cheki, tupatane kesho.
sawa Majaliwa.
Mimi Mwanangu takutoa mwanangu.
Jamaa wali kwa masela wajifanya kwa nini hapa?
Ondoka mwanangu. Poa.
Kesho sikuje hapa tena.
Umeshindaje mke wangu?
Salama mme wangu. Vipi utokako? Mme wangu, mme wangu, mme wangu, sinakuita. Mbona kama uko sawa mme wangu? Vipi? Kama kweli utokako?
Kwema, si unajua uchovu uchovu mambo ya kazi. Lakini niko sawa tu, usijali. Niko sawa.
Nimeweka kila kitu sawa.
Huyu anakupa, yaani mimi niko na wewe.
Ah, mimi nafurahi kusikia hivyo.
Alafu
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mme wangu.
Unajua ni ngumu kutokea kawaida. Hasa inawezekanaje bro hili? Sijui nakueleweshaje ndugu yangu. Hata siku mbaya kivipi, haiwezi beba mikosi kiasi hicho.
Da. Sasa unahisi kutakuwa kuna kitu gani upande wangu? Maana sio hivyo tu. Nimekuwa nikishuhudia matukio ya ajabu ajabu sana. Kwa kweli imenichanganya.
Ah, hapo sasa nisikilize kwa makini. Mimi nahisi hayo ni mambo ya kishirikina. Unang'ang'ana mjini, kijijini wanakuroga. Wewe ogopi ndugu yangu?
Sasa mambo ya ushirikina naingiliana wapi ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu itabidi utafute mbinu mbadala. Mchezo mchezo ndugu yangu nakupoteza.
Sasa ndugu yangu, wewe umejuaje ni mambo ya kishirikina?
Najua ndugu yangu huwezi kuniamini. Wewe fanya vipi?
Eh.
Pole sana kwa yanayokusibu. Unaonekana mwenye matatizo mengi sana.
Unaongea na mimi hapo?
Ndiyo, na unachotaka kukijua sio salama.